Wa Kilimo Peter Munya ameomba eneo la Mlima Kenya kupiga kura kwa busara katika uchaguzi mkuu ujao au kuhatarisha kufungiwa nje ya serikali na kuishi nyuma kiuchumi. Tupate taarifa hiyo. Waziri wa Kilimo Peter Munya ametoa wito kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya kumuunga mkono Raila Odinga kwa azma yake ya kuwa rais, huku akitabiri ushindi wa moja kwa moja wa muungano wa Azimio, akisema ni muungano unaojumuisha wote na pia unaonyesha sura ya nchi nzima ilivyowakilishwa.
Huu muungano wetu ambao tunaunga mkono wa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, tunaunga mkono kwa sababu ni muungano wa kuleta Kenya pamoja, kutuliza Kenya, tuwe na utulivu na tuwe na peace, ndio Kenya iweze kuenda mbele. Tunaelewana? Jambo la pili natufanya tuunge mkono ni kwamba hii muungano hakuna mtu inawacha nje.
Akizungumza alipokuwa akitoa mbegu za aina mbalimbali za chakula kwa wakulima katika kaunti ndogo ya Mbeere Kaskazini katika uwanja wa Kanyumbora, Munya alisema siasa ni kuhusu idadi na uwezo wa kujadiliana.
Kura ni hesabu. Kura ni hesabu. Lazima uketi mahali uhesabu uone vile utashinda kura. Unaweza kuwa na watu wengi kwa uwanja, uimbiwe kwa kila soko unasimama, lakini siku ya mwisho ukihesabu unaona kura yako haitoshi. Tunaelewana? In other words, you are not able to translate your popularity and the crowds you see in meetings into votes.
Aidha alisema kuwa wanaodai kuwa Raila hawezi kushinda ni ndoto za mchana na wanapaswa kukagua utendakazi wake katika chaguzi zilizopita ambapo hajawahi kupata chini ya asilimia 44 ya kura za urais bila uungwaji mkono wa eneo hilo.
Sasa kuna watu wanasema Azimio haitashinda kura, Raila hawezi kushinda kura. Tukitazama vile kura imepigwa kwa hii wakati yote ametafuta kura, wakati wa Kibaki, hata hakuna haja kurudi wakati wa Moi, wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru, tunaona Raila kura yake haijawahi enda chini ya 44%. 44%. Saa hiyo inakuwa 44%, eneo la Mlima Kenya yote imemnyima kura na hata kwingine amenyimwa.
Vilevile waziri huyo aliendelea kusema kwamba Raila ndiye bora zaidi kwa nchi katika kuhakikisha kuwa uendelevu wa urithi na ajenda ya maendeleo ya Rais Kenyatta.
Kwa hivyo President Uhuru Kenyatta akasema, nikiondoka mimi naona huyu atafaa kuendesha mambo yangu, kuendesha mambo ya wananchi wa Kenya. Kama hiyo miradi imebaki, hiyo yote imebaki mbele huku, tutampatia, na hata sisi tutakuwa hapo karibu kuhakikisha hiyo miradi imefanya nini, Imefanywa, si ndio?
Naam, tukisalia kwenye